Kutoka gatuzi namba 34 moja kwa moja tuelekee gatuzi namba 25 kwake Boniface Barasa, ambapo anatuarifu kwamba shirika la wanyamapori KWS limeelezea juhudi zilizopigwa kwa ushirikiano na wadau mbalimbali kulemaza uwindaji haramu maeneo ya kaskazini.
Tangu jadi suala la uwindaji haramu limesalia kuwa donda sugu linalolemaza juhudi za uhifadhi wa wanyamapori na hivyo kuwa pigo kwa sekta ya utalii, ndovu wakilengwa na wawindaji haramu kwa pakubwa. Ila sasa juhudi za kuwalinda wanyama hao zimeonekana kuzaa matunda eneo la kaskazini mwa nchi.
Poaching is one of the threats to elephant, but we are marking a milestone as Kenya Wildlife Service. We are marking zero poaching rates in generally. It has gone down, but not through the KWS efforts only. This is through collaboration. We don't work alone as Kenya Wildlife Service. We work together with the stakeholders.
Wadau wameelezea uhamasishaji wa jamii kuhusu kusuluhisha mizozo baina ya binadamu na wanyamapori umechangia kulemazwa kwa uwindaji haramu wa ndovu.
Kwanza kabisa Reteti imefanya rewilding ya ndovu 23 saizi wako happy in the wild, na mostly hii ndovu ambayo tuna rescue, we rescue them because of unfortunate situations kama climate change, drought na pia human wildlife conflict. Kazi yetu kama Reteti is just to give them another hope in life.
Sisi kama jamii na tumeenda milestone kubwa sana kuhakikisha kwamba poaching is zero. Hiyo ni kitu ambayo tuna celebrate, na pia partnership na Kenya Wildlife Service na jamii kuhakikisha kwamba we create space for these giants and these animals.
Human-animal conflict, animal conflict is a big issue. We are not an expert in that area, but we are aware of the significance of it. But for us, it's about the welfare of the elephant. The elephant deserves more than just being taken for granted.
Jamii zilizokumbatia uhifadhi wa wanyamapori zimeungama kufaidi na juhudi hizo.
Even the goat's milk that our elephant take, we buy about 750 liters of milk every day from milk mamas, and we buy 1 liter at 180 shillings. Roughly 5 million goes to the community every month. So our community have really benefited through this.
Na pia faida ambayo jamii wamepata kutokana na wanyama wa pori, ukiangalia Namunyak kama Namunyak, wameajiri zaidi ya watu 700. Pia tunalisha ndovu au watoto wa ndovu kutumia maziwa ambayo ni kutoka jamii.
Juhudi hizo zinapoafikiwa, kibarua kinachosalia ni uhamasisho wa umma ili kuhakikisha jamii nzima inakumbatia uhifadhi wa wanyamapori, hasa kuwalinda ndovu dhidi ya uwindaji haramu. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, hifadhi ya kijamii ya Reteti, gatuzi la Samburu.
Tuelekee.